Asante sana mpenzi mtazamaji, mbiu ya mgambo ishalia, bila shaka kuna jambo. Karibu sana, karibu sana kwenye udadavuo, kwenye kipindi cha kuweza kudadavua masuala ya kispoti, na tunakujuza na uchambuzi wenye uketo. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu hapa. Mimi ni Fredrick Timotheo na mwenzangu hapa.
Mimi ni Oscar Wesonga, mkipenda kocha anayejielewa Fred.
Hali zako vipi?
Nashukuru Mungu bado mimi niko sawa na spoti zimejaajaa kwenye kapu letu, ndio manake tukaamkia hapa kama wana spoti bomba.
Mm. Eh. Naam. Naam.
Eh.
Haya, tunaanza na taarifa kwamba yule mkufunzi wa Bandari anakwenda kwa jina Kimani Modo anasema kwamba vijana wake wamejitayarisha vilivyo na kuweza kuwakabili Nzoia Sugar ambao wa Nzoia nao wamekuwa wakiandikisha matokeo mazuri kwamba kati ya mechi 6 hawajapata kupigwa hata moja. Unasemaje hapa?
Ipo sawa, manake angalia jinsi tu mkufunzi wa Nzoia Sugar mpya alipoingia Salim Babu, hadi alipoingia hizo mechi ambazo alisakata zote hajapoteza alama tatu zote muhimu.
Naam. Naam. Eh.
Manake na akufufua Nzoia Sugar, manake Nzoia Sugar ilikuwa pale kwenye tunasema pale eneo ambapo la kushusha daraja, lakini hadi sasa hivi ukiangalia angalau wanaponea, unaona.
Naam. Mhm.
Na mkufunzi mimi chenye nasema mkufunzi kwanza is a factor.
Naam.
Kwa sababu gani? Mkufunzi amekuja akawasisimua, kisha wachezaji wa Nzoia Sugar wenyewe wamejituma, manake Nzoia Sugar enzi zake za Shikanda vijana walikuwa wanajituma, lakini si zaidi ukilinganisha na Salim Babu.
Mm. Naam. Kwa hivyo amechangia pakubwa kwenye ule matokeo mazuri upande wa Nzoia. Naam.
Mkufunzi na wachezaji kujituma, angalau pia hata mwenyekiti pia ambaye pia ana mwelekezi mzuri sana katika kile kiwara cha Sudi ambapo Nzoia Sugar ndio wanapigia shughuli zao kule kama uga nyumbani.
Mm. Naam.
Na mechi ya Bandari na Nzoia Sugar unajua itakuwa mechi kali, manake Anthony Kimani Modo alichukua nafasi ya mkufunzi wa Mnyarwanda Andre Kasambungo, na sasa hivi unajua ndio amepigwa hivi juzi kwa mechi yake kama tuseme ya kwanza kabla ya huyo mkufunzi kuondoka, lakini atakapokuja Sudi najua ataenda nyumbani na miwa, atabebeshwa sukari, lazima atarudi naye kule Mombasa.
Naam. Mhm. Naam. Aha. Anakuambia kwamba Oscar anakuambia kwamba atabebeshwa sukari, tutakuwa tunaona inakwendaje. Na wale mashabiki ama wachezaji wa FC Leopards wamewashukuru mashabiki kufika uwanjani kuhakikisha kwamba wanaopiga pambaja kuchangia ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wale kwa jina askari.
Askari polisi. Unajua inapendeza angalau Andre Kasambungo
Mm.
si Andre Kasambungo, Patricio Siem ameanza kuwa na msisimuko, manake Mark Makwata kurejeshwa kwenye kikosi inaashiria kuwa kikosi cha FC Leopards kilikuwa kizuri, lakini akikuwa na uzoefu.
Naam.
Manake kama mimi mkufunzi, kikosi chako lazima ukuwe na kinda na wachezaji wenye uzoefu, tajriba.
Naam.
Ndio manake sasa Mark Makwata alipoingia na akapiga timu yake aliyoigura Police bao, kisha hivi juzi pia amesaidia wanachingwe maarufu kama FC Leopards kunyakua alama tatu muhimu na kuwa dadavua na kuwasambua kabisa wanapolisi ambao hadi sasa kwenye kikosi cha polisi kipo imara.
Naam. Naam. Eh. Eh.
Angalau tu unajua baada ya kushinda hiyo mechi hadi sasa FC Leopards wamechupa kwenye nambari ya 10 wakiwa na alama 31.
Naam. Hadi naam, na alama 31. Naam.
Na tumeguzia pia Bandari. Bandari hadi sasa hivi wako alama 8, nambari 8 wakiwa na alama 37.
Naam.
Kisha na uongozini inashikiliwa na ndugu zetu wa karibu sana Kakamega Homeboys, licha ya kuwa mwenyekiti wao anapenda kujipiga sana kifua Totoshi Manyula, anapenda sana kujipiga kifua, lakini wamefungua mwanya mkubwa, manake mwanya wa alama 10 nyuma ya Tusker, nyuma ya Nairobi City Stars, nyuma ya Gor Mahia na nyuma ya Gor Mahia, inaonyesha kuwa Kakamega Homeboyz angalau asilimia 60 wanaweza nyakua hili taji la KPL.
7, naam. Naam. Eh. Naam. Alama 10. Naam. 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 Labda nikukatize, walisema kwamba ngoma ya kitoto haitakesha upande wa Kakamega Homeboyz.
No.
Tumeona kwamba kufikia sasa bado wameweka mwanya wa alama 10, si mchezo.
Chenye naweza sema hapo Fred, unajua katika soka usema hivi mipangilio kila wakati inakuwa nguzo kuu kwa kunyakua taji muhimu.
Naam. Naam.
Manake unapoangalia mwanamvio Tusker FC alinyakua taji msimu uliopita, lakini msimu huu ameng'ang'ana sana kuja kwenye ile nambari ya pili.
Naam.
Kisha angalia mpangilio uliopo katika nchi ama kaunti ya Kakamega na timu ya Kakamega Homeboyz inaashiria kuwa hii ni timu ambayo itasumbua.
Naam.
Hata mimi shilingi yangu sikuwahi waekea, lakini hadi sasa hivi itabidi ni salimu amri.
Naam. Eh. Aha.
Manake mimi napenda sana FC Leopards kwanza, alafu Kakamega Homeboyz wakuje baadaye, lakini hadi sasa hivi hao kinda wadogo wanapiga shughuli na Heko sana kwa mkufunzi Bernard Malala na mwenyekiti Cleophas Totoshi Manuel.
Itabidi. Naam. Mm. Labda tukivuka kwingineko ni kwamba kipute cha NSL kinazidi kupamba moto wakati ambapo APS Sacco wakidhihirisha umaarufu wao na weledi wao kusalia kwenye nafasi ya kwanza na alama 37. Wa pili ni Fortuna Sacco na alama 34, alafu kisha Shabana wanashikilia nafasi ya tatu na alama 31. NSL haishikiki.
NSL ipo ni unajua ni ligi ambayo iko chini kidogo, lakini licha kuwa watu wengi hawaitambui, inaitwa Betika National Super League.
Naam. Naam.
Ni ligi ambayo iko na upinzani wake, maanake timu kama Shabana ziko pale, timu kama APS Bomet ziko pale, Fortune Sacco ziko pale, timu kama Naivas ambayo imeibuka hapo kutoka chini iko pale, na timu ambazo zinaleta mbwembwe sana, Vihiga United wako pale, unaona.
Naam. Naam. Naam, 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 naam.
Na labda tu kama weekend Coastal Heroes walitoka sare 1-1 na Fortune Sacco. Kibera Black Stars wakamlabua SS Assad mabao 5-0, unaona.
Naam.
Kisumu All Stars pia wakaibuka ushindi wa mabao 3 dhidi ya Murang'a Seal. Yote 9-10 ni kuwa Fred, ligi ya NSL ipo na ipo imara.
Naam.
Unajua timu mbili za kwanza zinapata nafasi. Ni kama tu juzi msimu uliopita Talanta Polisi walipata nafasi ya kutinga kwenye KPL, na ligi ambayo pia serikali kiujumla na pia wadhamini wajitokeze washike hizo talanta za mashinani.
Naam. Naam, na labda tuzamie masuala ya riadha ambapo wanariadha watakaowakilisha taifa chini ya mashindano ya World Under 20 wameingia kambini leo, mashindano ambayo yataandaliwa kule Colombia mwezi wa Agosti kule, na kambi ni 25 nchini. Unachukuliaje kwamba kambi ziko 25 wameingia leo na masuala mazima yatakuwa yanafanyika Agosti, kuanzia sasa hadi Agosti?
Unaona huo muda
Muda wa matayarishi utakuwa mwingi na kujiandaandaa.
ni mrefu kidogo.
Naam.
Mimi husema kila wakati ili shirikisho la mbio na AIK likiongozwa na Barnaba lina mpangilio mzuri.
Naam.
Ndio maanake hawa kinda, unajua maandalizi yanaanza leo, maanake ngarambe hizo riadha zitaandaliwa mwezi Agosti.
Naam.
Unaona kuna muda mzuri wa kujiandaa, kujua huyu anaweza kimbia hizi mbio, huyu anaweza fanya hivi, huyu hawezi fanya hivi.
Naam. Naam. Aha.
Unaona? Ukilinganisha na soka ambapo soka nao huwa kivingine tofauti.
Naam.
Naam.
Soka huwa kivingine tofauti. Tunazama mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunarejea, usikwende mbali. Hii ni TalkSport.